Letu linapita pale. Kwa ndo daraja, hizo ni nguzo mbili za pembeni, yani abutment ambazo zimekamilika. Kutakuwa kuna nguzo nyingine hapa paya. Kwa barabara imehama. Sasa baada ya barabara kuhama, lilipobomoka hili daraja kidogo tulikuwa na mtazamo tofauti na mkandarasi. Mkandarasi yeye alikuwa anasema sio obligation yake kwa sababu sio kwenye construction corridor. Lakini sisi tukasema daraja hili lilikuwa linatumika kama diversion, na diversion ni sehemu ya mkataba wa mkandarasi kui maintain. Sasa hiyo argument ya kimkataba kwa kweli ikawa imetuchukua muda mrefu kidogo. Lakini cha pili ni gari lake ndio ambalo lilipita hapa likabomoa zile span. Sasa tulivyomwambia hata kama hiyo sio kwenye construction corridor, lakini bado yeye ndo amesababisha uharibifu huu. Argument yake yeye ikawa kwamba daraja hili ni la zamani, of course ni la mwaka 1932. Alishughulikia daraja hili na kilichokuwa kinatakiwa pale ni nguzo kama hizi hapa tunaita I section na beam hayo, ambayo ingetoka moja kwa moja pale mpaka mwisho pale, alafu vyuma vingine vikaendelea kwa juu. Lakini kwa mujibu wa mkandarasi amekwenda Dar es Salaam amekosa hivyo vyuma kwa sababu teknolojia hii ni ya zamani sana. Akapata taarifa kwamba kuna mwenzake angeweza kuwa navyo Ifakara, lakini pia vikakosekana. Sasa akaja na alternative nyingine, amepata pipes fulani ambazo pale utaona kama kuna madude yamechimbiwa chini, kuna vitu tunaita gabions pale zimelala nne upande huu, nne upande huu, mbili upande huu, mbili upande huu, alafu katikati atamwaga zege, alafu kuna vyuma sasa vitafata hapo kama nguzo. Vikishafuata kama nguzo, ndio tuna vyuma vingine sasa vitalala ili viweze kubeba daraja kwa juu. Amekuja na hiyo method baada ya kukosa haya machuma ya moja kwa moja ambayo yangeweza kutoka kwenye nguzo hii mpaka kwenye nguzo ile pale. Meeting tulimueleza mkandarasi concern kwamba tumeshaingia kwenye wakati wa mvua, kwa hiyo lazima a speed up. Lakini mtazamo wake yeye ambao tulimuoni ilikuwa ni kama vile anategea kidogo mvua itakapopungua apate nafasi nzuri ya kufanya ujenzi pale, kwa sababu ujenzi pale wakati wa mvua ni mgumu. Sasa jana mimi nilikuwa hapa, tukaendelea kumsisitiza na kwa kweli akawa ametuahidi ndani ya wiki 2, yeye alisema 15 days, na kwa kuwa yuko hapa na yeye mwenyewe angeweza kulingania kwamba tungempa 15 days, kwa kweli hapa angekuwa amekamilisha.
Haya madhara ambayo yanakuwa yamekwisha tokea hapa, na sisi kama kamati ya usalama tulikwisha pita hii barabara, wakati tunarudi tukakwama, tukapitia Mkwajuni. Sasa mimi nafikiri kama mwenyekiti wa kamati ya usalama nichukue jukumu la kuifunga hii barabara kwanza mpaka hapo patakapokamilika, lakini nitashangaa sana kama patakamilika zaidi hata ya wiki moja na nusu, kwa sababu mmekwisha ona kwamba barabara hii imefungwa, alafu bado kutakuwa kuna uzembe, kwa sababu hii kazi bidi ikamilike muda mrefu. Sasa wewe mwenzetu huyu ambaye ni mshauri, sijui utakuwa unashauri vitu gani, kwa sababu kama hapo umekwishaona hizi shughuli haziwezi tena kuendelea kule wala kuendelea huku. Kwa hiyo barabara inabidi tuifunge for almost 2 weeks na watu wazunguke Mkwajuni, kwa sababu kuna utofauti wa kilomita kama 16 kutoka kule Makongorosi kwenda moja kwa moja mpaka Mbeya na kutoka Makongorosi kwenda moja kwa moja mpaka Mbeya kwa kupitia Mkwajuni. Kwa hiyo kinyume na hapo, maana yake tutaua watu hapa. Si kama mnaelewa ndugu zangu? Na kwa sababu ni gari la hawa hawa ndio pia lilibomoa pale, ilipaswa pia wajue hili huo wajibu wao. Sababu barabara iko kule kama nilivyosema, maana yake huko ni kama diversion kwamba itatumika wakati ambapo daraja kubwa linaendelea kutengenezwa. Sasa hii itakuwa ni poor plan kama maji yatakuwa yamejaa kwa muda wa siku mbili, alafu tunasubiri hapa yapungue, alafu tuvushe watu. Sasa watu wakija kufa hapa tena tutasemaje? Si kama tunaelewana mpaka hapo ndugu zangu? Kwa maana yake kuanzia leo barabara au kuanzia maana yake mtoe taarifa kuanzia immediately, kuanzia kesho barabara hii isipitike tena hapa, wala asipatikane mtu wa kuvuka tena hapa. Kwa nini? Kwa miguu. Si kama tunaelewana ndugu zangu?
Ndio.
Na kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitumike hapa kuzuia watu ili wasiweze kuruka hapa kuendelea na hizi shughuli, vinginevyo tutapata disaster kubwa. Basi zima lingesombwa hapa, ilikuwa ni skando nyingine ya kimkoa.
Si kama tunaelewa ndugu zangu.
Ndio, tuko pamoja.
Na hii kazi hii ya huyu mtu kusubiri wakati wa mvua ndio kuanza kutengeneza, hii inakuwa sio akili. Kazi za kutengeneza kwa mfano zile kule zile ambazo zinahitaji simenti kule, ile unaweza kutengeneza wakati wa mvua kwa sababu kwanza pia inamwagiliwa vizuri. Lakini sio huku tena. Kwa mimi nafikiri mzee unayemwakilisha manager wa TANROADS, tuifunge barabara hii rasmi ili wazunguke kule Mkwajuni na watu waambiwe kabisa kwamba hapa hakuna kupita tena, na muweke kule nani uzio kule, muweke na huku kwamba hapa papitiki tena. Si kama tunaelewa ndugu zangu?
Tuko pamoja mheshimiwa.
Jamani, mmenielewa ndugu zangu?
Nakuelewa mheshimiwa.
Kwa sababu vinginevyo tutaua watu zaidi. Na kwa huyu mama ambaye amefariki, amepatikana amefariki, ni vizuri vyombo vya ulinzi na usalama vikapita tena zaidi, vikasurvey ili kuona kama kuna mtu mwingine au watu wengine wanaweza kawa pia walisongwa.
Wapo wanaonekana bado hawajapatikana kweli.
Hawajapatikana, inawezekana pengine wako ndani ya maji au hawajapatikana kwamba wako nje ya maji.
Ndani ya maji.
Yote hiyo ni inawezekana kwamba nje au ndani ya maji.
Inawezekana.
Kwa hiyo tuendelee pia kutafuta zaidi. Na yule mama mwenzetu ambaye amefariki, serikali itachangia shilingi 500,000 kwa ajili ya kusaidia masuala mengi mengi ya mazishi. Na kama ungekuwepo wengine pia serikali bado ingeweza kubeba mzigo wake kidogo, kwa sababu amepatikana amekufa akiwa katika harakati za utafutaji za usafiri. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo naweza nikazungumza, na tuangalie, tuwe makini zaidi ili kuhakikisha kwamba hatuui watu. Sasa hivi hatutegemei mvua zitapungua, tumekwishaambiwa mvua zitakuwa ni nyingi sana mwaka huu.
Ni nyingi sana.
Kwa hiyo hatutegemei kwamba maji yatapungua leo. Inawezekana maji akaja akapungua baadaye sana, baada ya miezi ya 3, ya 4, ya 5 huko ndio maji yakapungua. Lakini kwa sasa hivi hebu tuchukue hiyo precaution, na huyu mwenzetu akamilishe haraka. Na kwa kweli asipokamilisha haraka, ndugu yangu manager, mimi nitamtia ndani hata kama anatoka kwenye taifa jingine. Mimi bwana nitamtia ndani hata kama anatoka kwenye taifa jingine, kwa sababu inaua watu. Sasa asipokamilisha bwana, mimi kwa kweli nakutia ndani. Umeelewa? Nitakufanyaje? Nitakufunga. Kwa sababu haiwezekani mkawa mnakuja kucheza wakati barabara inaua watu. Hatuwezi tukawa tunafanya hii michezo hata siku moja. Alafu tukiwatia ndani mnasema taifa la Tanzania haliko kwenye mahusiano na taifa la China. Tutawaweka ndani hata kama mambo hayo yatatokea, na diplomasia ni bora ikaharibika, lakini watu wetu wakapona. Kwa sababu hatuwezi kufanya mambo haya ya kienyeji. Kwa mkamilishe ndani ya wiki moja, ni uje nitakuja kuona. Ndani ya wiki moja, lakini ndani ya wiki moja na nusu kama walivyosema, hizo siku muwe mmekwisha kamilisha. Nafikiri mtawaambia vizuri. Maana tuwezi tukawa tunatumia nguvu ya kununua Vingereza wakati wao wanakula hela ya Tanzania.
Kwa kifupi ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 12 majira saa 12 saa 12 na robo, basi la Kasabusa kutoka Tabora kwenda Mbeya ilifika hapa wakuta maji yamezidi.
Afande, tuongezee sauti kidogo.
Wakuta maji yamezidi kiwango cha basi kupita, wakasubiri kwa muda nusu saa, baadaye abiria wakashuka, basi likavuka. Lakini katika kuvuka hawakufanikiwa kuvuka abiria wote. Mmoja akapatikana jana akiwa amefariki eneo hili.
Kwa hiyo walivuka kwa mguu au walikuwa wanavuka kwenye basi?
Alivuka kwa mguu baada ya basi kuvuka, wakawa wanavuka kwa miguu wakiamini kwamba labda atakuwa salama zaidi. Lakini kwa bahati mbaya ndo hawakuweza kuvuka wote, walisombwa na maji. Mwingine aliweza kuokolewa na akapata matibabu, ameruhusiwa.